Amena. Tuinamishe kichwa tumshukuru Mungu. Bwana wetu na Mwokozi wetu, asante kwa sababu ya kipindi hiki kizuri cha watu ambao Mungu umewakusudia kusema nao kwa kile kitendo cha kutamani kusikia kwao. Naomba Mungu sema na wao na wape haja ya moyo wao katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Sasa sijui nazungumza na wanandoa eh? Kila mmoja ana ndoa. Amen. Barikiwa sana. Nilitazamia tungepata wengi sana, basi nafikiri inaonekana watu wako busy, shughuli za maisha, na hatuwezi kwa hukumu. Amen. Hatujui maisha ya watu wengine, wana pilika pilika nyingi za kila siku, lakini sisi tulikuwepo, tunaweza kujifunza mawili matatu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Kwanza kwa asilia tunasema kwamba Mungu ndio mwasisi wa ndoa. Si ni sawa eh? Mungu pekee ndiyo mwasisi wa ndoa. Tutakapojifunza kidogo baadaye tutaomba. Amen. Na tutaenda kuombea ndoa zetu. Ili kuweza kufanya kuona baraka za ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaposema ndoa tunazungumza eneo lililowahi kufanyika katika uumbaji wa Mungu. Ndoa ni eneo lililofanyika katika uumbaji wa Mungu. Ni moja katika mambo ambayo Mungu aliyaingiza katika uumbaji ili mwanadamu apate kuyafurahia maisha anayoishi hapa duniani. Katika kitabu cha Mwanzo, naomba nisome ile andiko kama moja ya foundation au msingi. Mwanzo 1 mstari wa 26, 27 na 28. Nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili tu linaonyesha picha nzima ya Mungu kwa mwanadamu ndani ya ndoa. Moja, Mungu aliweka lengo la mwanadamu kuishi kwenye ndoa ili wakazaane, ili waongezeke. Namba 2, Mungu aliweka ndani ya ndoa baraka. Amen. Mungu aliziamuru baraka ndani ya ndoa. Mungu akawabarikia. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Neno hilo linamaanisha ndoa ina baraka ndani yake. Kati ya baba au mume na mke ina baraka. Namba 3, Mungu aliweka maongezeko katika ndoa. Kuwepo na kuongezeka. Kuongezeka ni kusema kuongezeka kwa watoto ndani ya familia. Mungu alikuwa na makusudi kupata kuona familia inaongezeka. Lakini pia ya tatu, Mungu alitamani kuona wanadamu hawa wanatawala, wanaishi maisha ya utawala. Bwana asifiwe. Haya ndio mambo Mungu alipenda na alionyesha maeneo ya utawala wao. Mungu alionyesha maeneo ya utawala. Alionyesha eneo la utawala linaloitwa nchi, bahari na anga lao. Maeneo haya makubwa Aliwaonyesha kwamba mtatawala vinavyotambaa, amen, vilivyoko baharini na vilivyoko juu ya nchi, vinavyoruka juu ya nchi. Alafu akasema pia na kiumbe kinginecho chochote chenye uhai juu ya nchi. Haya ni maeneo ambayo Mungu alizungumza, lakini kumbe anazungumzia mambo ya rohoni. Amen. Mungu wakati anazungumza haya juu ya wanyama, anazungumzia vitu vya rohoni. Kwa hiyo mwanadamu walioumbwa wa aina mume na mke, hapa niliposoma hakuna hata mmoja mwenye mwili hapa. Hakuna hata mmoja katika hawa ndio wasoma hapa anaye mwili. Hawa ni watu ambao wameumbwa na Mungu wa rohoni. Amen. Mungu alipomuumba mwanaume, alipomuumba mwanamke, akawabarikia, akawaambia wazaane, bado hawajapewa mwili. Tunaelewana jamani, eh? Kwa hiyo tunapoona eneo lao la kwanza la baraka, mpaka wanaweza kufika mahali kuzaana, mpaka wanaenda kutawala, ni eneo la rohoni kwanza, kabla hawajaenda kwenye eneo la mwili. Amen. Kwa hiyo ndoa nzuri kabisa ya kimungu ni pale katika eneo la rohoni kwanza, kabla eneo la mwili. Tukifeli kama wanandoa kwenye eneo la rohoni, tutafeli kwenye eneo la mwili. Bwana asifiwe. Ndoa ikiwa katika eneo la Mungu amesema tumfanye kwa mfano wetu, kwenye lile eneo hawa watu they were spiritually, walikuwa ni wa rohoni. Na alipowaumba katika roho, mwanamume na mwanamke, wote hawa walipewa baraka. Amen. Alafu tena hawa wote wakapewa mamlaka. Walipokuja kuumbwa kwenye mwili, ni hatua ya Mungu sasa kile kilichoko rohoni akakiingiza kwenye mwili. Kwa hiyo nature ya Mungu ni baraka kwanza zinazotembea na mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanandoa lazima waishi kujijua wao ni wa rohoni kwanza. Amen. Tunapofeli kwenye hilo eneo la watu wa rohoni kwanza, hatutaweza kuyamudu maisha ya mwilini. Tutapita kwenye vita, tutaingia kwenye shida. Kwa hiyo inatakiwa tupate kuyaona maisha yetu kwanza ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuyaishi maisha ambayo Mungu ametuumba nayo kwanza. Tutakapokuwa katika roho, ndo mahali tutakuwa na nguvu za Mungu. Hizi nguvu za kusema mkatawale au nguvu za kusema mkabariki, akawabarikia, ni Mungu anaachilia nguvu za kwa mwanadamu wa rohoni. Kwa hiyo mwanamke aliye wa rohoni ana nguvu kuliko mwanamke wa mwilini. Mwanaume aliye wa rohoni ana nguvu kuliko mwanaume wa mwilini. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakusihi tu kama mwanandoa, kuishi kwako katika ndoa yako, uweze kuishi kwenye ndoa ukafurahia pasipo Mungu. Amen. Uwezi ukaenjoy life ya ndoa, awe mwanaume awe mwanamke, bila Mungu. Kwa mfano, kuna usemi watu wanaosema wakati Mungu anaumba samaki, anaumba wanyama, anaumba ndege na nini, anaumba, alizungumza. Mungu alizungumzia hao katika asili ya kilichoko ndani ya maji, samaki watokee. Kwa hiyo Mungu akazungumza ndani ya bahari, bahari ikatoa samaki, nchi ikatoa kila aina ya miti, ardhi hii ikatoa kila aina ya miti yenye aina zote za mbegu. Lakini alipokuja kuzungumza kuhusu mwanadamu, Mungu alijizungumzia mwenyewe. Amen. Ndipo akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu akamtoa mwanadamu kutoka kwake. Wanyama walitoka kwenye udongo, samaki walitoka baharini, Na ukimtoa samaki ndani ya bahari ukamweka nchi kavu, anakufa, kwa sababu anatokana na bahari, anatokana ndani ya maji. Ukiuchukua mti ukaung'oa kutoka katika ardhi, ule mti unakufa, kwa sababu uhai wa ule mti uko ndani ya ardhi. Na ukimtoa mwanadamu ndani ya Mungu, mwanadamu anakufa. Kwa hiyo hawa wawili wanandoa hawa, ukiwatoa ndani ya Mungu, hawana maisha tena, au hawana ndoa tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kutambua kwamba ndani ya ndoa yako Mungu ni wa kwanza. Panapotokea Mungu hajaingia ndani ya ndoa, ile ndoa itapita kwenye shida sana. Panapotokea mwanaume anayekiuka miiko ya Mungu, anaacha, au mwanamke anaacha asili yake ya Mungu ndani yake, hiyo ndoa itakuwa tayari imeingia kwenye shida. Mwanamke alipoondoka akaenda kusikiliza nyoka alichomwambia, aliondoka kutoka katika sauti ya Mungu, akapeleka moyo wake kusikiliza sauti nyingine, ndipo dhambi ilipoingia. Kwa mwanadamu akatoka kwenye uwepo wa Mungu, ndio maana mauti iliingia. Mimi naona Mungu awe wa kwanza kwenye ndoa. Sema amen, amen. Mungu awe wa kwanza kwenye ndoa. Hebu sema asante Yesu kwa ajili ya ndoa yangu. Ndoa yangu ni ya kwanza ikiwa ndani ya Mungu. Amen. Hebu tusome kidogo pia mahali pengine. Kitabu cha Mithali, Mithali 18:22. Mithali 18:22. Biblia inasema hivi, ampataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni eneo ambalo linazungumzwa sana na wahubiri pia. Kumsema mwanamke kuwa mke. Maana kuna mwanamke ambaye bado hajawa mke, lakini kuna mwanamke ameshakuwa mke. Mtu anapoweza kumfanya mwanamke akawa mke. Amen. Yaani kuna mwanamke ambaye bado hajawa mke, anaweza akawa yuko single na hajaolewa, na ni jambo jema, bado anaweza akawa. Lakini mwanaume akiweza kumtafuta mwanamke akamgeuza aweze kuishi naye kama mke. Amen. Biblia inasema amepata kitu kilicho chema. Kichema kinachozungumzwa hapa ni kwa sababu ndani ya hao wawili, Biblia inasema ndipo baraka zilipokuwa. Kwenye eneo la mtu mmoja kulikuwa hakuna baraka. Ndani ya Mungu waliwaumba mwanaume na mke akawabarikia. Akiwa peke yake hajaingia kwenye hilo eneo. Akishampata mwenza anaingia kwenye eneo la baraka. Amen. Kwa hiyo ndani ya ndoa anasema na huyo mtu atapata kibali. Ndio kile kitu ambacho kimesema Mungu akambarikia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kama mwanamke ni kitu chema, inatakiwa katika hilo eneo, kama mwanaume tunavyojua sisi wanaume, ni kumwambia Mungu asante, kwa sababu kitu chema sio kukipata kirahisi. Amen. Kwa sababu kinaruhusu kibali. Labda sijui niseme kibali ni nini. Kibali ni kupokea kile Mungu alichokuwa amekiweka tangia kitabu cha kwanza cha Mwanzo. Anarudi kwenye nafasi yake ya utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kwenye utawala wako wa Mungu ndani ya ndoa, utafurahia ndoa yako, kwa sababu kila kilichoko ndani ya ndoa kitakuwa ni baraka. Ukipata watoto ni baraka. Amen. Ukifanya shughuli yoyote kwa sababu ya ile neema ya kutawala, utafanikiwa. Maandiko mengine yanasema heri wawili kuliko mmoja. Amen. Katika eneo hilo mwanadamu anaweza kaziona baraka kwenye ndoa.
Mimi nimekaa kwenye ndoa na miaka karibia 40 sasa kwenye ndoa. Ni ukweli nimeishi kwenye ndoa ujana wangu wote. Mimi nimeoa nikiwa mdogo sana. Sijaoa nikiwa mzima, mtu mkubwa. Niliamua kuoa mapema nikiwa mdogo kabisa kabisa. Na tangu hapo mpaka leo hatujawahi kujua kuachana ni nini, kitu gani. Hatujawahi kuona. Na kuanzia hilo mimi na mke wangu tumeona hizo baraka za watoto. Amen. Hiyo baraka ya watoto ambayo Mungu alisema mkazae na kuongezeka, tumeona hiyo. Na pia tumeziona baraka za utawala, maana tumeanza na Mungu. Bwana asifiwe. Na mpaka leo mimi na mke wangu ni watumishi wa Mungu. Tuko kwenye ndoa, tunatembea na Mungu katika ndoa yetu, na watoto wetu nao tunaziona baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome neno lingine katika andiko la ndoa. Katika andiko la ndoa, Mungu huzungumza na wanandoa kwa wepesi zaidi kuliko kuwa single. Amen. Mara nyingi Mungu huzungumza na huachilia baraka sana kwa wenye ndoa. Mungu huziachilia baraka mara nyingi kwa wenye ndoa kuliko mtu aliye single. Haleluya. Ukiwa kwenye ndoa, Mungu anaweza kaleta ndani ya ndoa neno la kufanikiwa kama ndoa iko pamoja na Mungu. Hebu tuende kwenye kitabu, naangalia vitabu viwili vitatu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 inazungumzia neno upendo. Amen. Neno upendo ni la muhimu, ni jambo ambalo linahitaji sana kuwepo kwenye ndoa, kwa sababu iko katika Mungu. Kwa hiyo upendo una nguvu sana ikiwa ile ndoa iko katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 3 na wa 4. Nianze mstari wa 4, samahani. No. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya neno upendo kwenye hiki kitabu tunaita ni karama ya ndoa. Mara nyingi kwenye ndoa kinachoshikilia ndoa ni upendo. Na kinachoshikilia ndoa zaidi kumpenda Mungu kwanza. Amen. Yaani ndoa inashikiliwa na Mungu kwanza. Alishawahi kuandika mzee Sulemani akasema, ndoa inafananishwa na kamba iliyosokotwa na kamba tatu. Ndoa ni kamba iliyosokotwa na kamba tatu, akimaanisha mwanaume, mwanamke na Mungu. Akisema kamba hii haiwezi kukatika kabisa. Lakini ndoa ikishikwa na kamba, ikasokotwa na kamba ya kamba nne, unaweza ukafikiri kwamba umeongeza uzito kwenye kamba ili iwe ngumu, lakini kumbe kwenye mahesabu kamba nne haziwezi kuoana katika kubeba kitu kizito. Ikiwa ni kamba mbili pia haiwezi kubalance uzito wa kitu. Ukienda sana kwenye wale wabebao makontena makubwa kule bandarini zamani, wanasokota kamba tatu. Sijajua walipata hiyo kutoka kwenye kitabu cha Sulemani, lakini kamba tatu ina balance uzito pande zote. Na hiyo tatu ni Mungu, mwanaume na mwanamke. Amen. Tukiongeza mtu mwingine kwenye ndoa pale, hawezi kuingia. Ndoa itaingia kwenye shida. Tukipunguza tena tukamtoa Mungu, Ndoa pia inaingia kwenye shida. Kwa hiyo kitabu cha Korinto hii sura ya 13 inazungumza sana zaidi ya neno upendo. Amen. Kwa hiyo lile neno pendo kwa Mungu ndilo linalompa Mungu nafasi kushikilia ndoa yenu. Ndio maana anasema mahali fulani kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani lazima Mungu akae a balance kwenye ile ndoa. Na Mungu akikosekana ndani ya ndoa hapata kaa na amani. Hapata kaa na amani. Nikisoma hiyo kitabu cha Karama za Ndoa, Karama za Upendo, anasema hata nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Mungu anataka neno upendo ndani ya mtu zaidi. Unaweza ukafikiri upendo ni kitu gani? Lakini upendo una nguvu katika kanisa. Maandiko yanasema hivi, upendo una nguvu kuliko mauti. Yaani ni ajabu sana kwamba upendo, kuna wakati fulani nilikuwa nasemaga, kwa nini hatufufui wafu? Kwa nini watu tunazika na hatufufui? Shida tunapata wapi? Niliposomaga hilo andiko kwamba upendo una nguvu kuliko mauti, nikasema inawezekana tuna matatizo ya kutokujua kupenda. Bwana asifiwe. Labda tumepoteza ile anointing ya upendo. Yaani unajua inaweza kawa wengine tuna vitu ambavyo tumeviweka moyoni ambavyo havishuhudii upendo, havishuhudii ile love, intimacy ya love. Mungu akiwa ndani yetu, basi pendo la Mungu linakaa ndani yetu. Amen. Na kama pendo la Mungu likikaa ndani ya mtu, naamini mambo yote ambayo yangetakiwa hata kama yangekuwa ni magumu, ndoa ikiwa na upendo huvumilia mabaya, haihesabu mabaya. Ndio hapa anaposema hapa, uvumilia, ufadhili, hauhusudu, hautakabali wala haujivuni. Ndoa ikishikwa na upendo, kuna vitu vingine vinakuja, saa nyingine vinataka kuleta makwazo, lakini upendo unapanda juu, unazuia yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika pia upendo, anasema hapa, haukosi kuwa na adabu. Yaani tunampenda Mungu kwanza. Amen. Mimi bado niko pale kwenye upendo wa Mungu. Acha ile upendo wa mwanamume na mwanamke kupendana, kuna ule upendo wa Mungu pale. Bwana asifiwe. Tukiupoteza huo, surely usiishi na mwanaume kwa sababu ya mali, usiishi na mwanamke kwa sababu ya uzuri. Chukua pendo la Mungu kwanza. Hilo pendo la Mungu likiingia, hauwezi kuangalia kitu kwa nje, unaangalia kile cha ndani. Bwana asifiwe sana. Sisi unajua mimi tukiwa vijana wadogo na marafiki zangu fulani ambao tuliwahi kuwa nao katika utoto, vijana wa kizungu hapa hapa Arusha, tulikuwa tunaambiana, bwana, ikifika wakati wa kuoa, mimi naweza naoa mzungu bwana, mimi naoa mzungu mwenzangu, siwezi oa Mwafrika. Sasa hatukujua, kila mmoja baadaye akaenda akaoa Mwafrika. Amen. Wote tukaoa. Mimi kaoa Mwafrika, nikaoa mtu wa Singida, mwingine akaoa mtu wa Tanga, mwingine akaoa Mpare. Basi tukajikuta tumejikuta tumeshaoa. Zile ndoto za utotoni hatuna. Unakuja unamuuliza mwenzako, sasa wewe mbona umeoa huyu? Anasema nimempenda. Yaani hatukutaka kuoa weusi, tulitaka kuoa weupe tukiwa wadogo. Sasa kingine kilikuwa cha ajabu ni hiki. Nafikiri nishawahi kusemaga hapa. Mmoja katika rafiki zangu akaoa dada Makengeza. Katika hao wazungu. Unajua Makengeza, si ndio? Yale wanasema cross eyes. Unafanya macho anaangalia hivi juu, unaangalia kushoto au kulia. Sasa katika kumuuliza Peter, what happened Peter? Umepata mwanamke macho yamekaa huku, huoni kama umekosea? Peter anasema mimi katika nchi nzima, mji mzima, nitafutie mwanamke mwenye macho kama haya hakuna.
Amependa yale, anasema nimependa hayo macho. Sasa ndugu zangu, hata umgeuze, tulitafuta kumwambia amwache, mvalishe na miwani. Peter anasema no, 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 makengeza ndo macho yangu. Sasa ndugu zangu, wengine hawayaoni yale makengeza kwamba ni kitu kizuri, wanayakimbia. Lakini Peter mwingine, Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Dennis, akaoa binti mguu mmoja ni kiwete. Tena mmoja ni mzima kabisa, mmoja ni umejikunja, alafu ni mlaini sana, kadogo kako huku juu hivi. Dennis, what happened? Umekosa mwanamke mwenye miguu kabisa? Akasema mimi nikiona kale kamguu kanaenda hivi ndio naona raha. Sasa utamwambia nini mtu amependa na ameshazaa na watoto naye tayari, sasa hivi ni watu wazima, na kale kamguu kako tu kananing'inia kwenye nyumba kanatembea, wameshakuwa wazee. Ndugu zangu, na mimi pia vile vile nikaingia kwenye ya kwangu, nami nikaoa mwanamke mfupi. Mimi ni mrefu si ndio? Sasa mwenzangu ni mfupi kabisa, yani unajua mfupi, kiatu anavaa namba 4. Sasa namba 4 namba 4 utatoa wapi? Ni kwamba unaenda kwenye viatu vya watoto wa shule utafute namba 4 iko wapi? Wananiambia mbona wewe umeharibu kabisa. Kumbe mimi nikiona mfupi nilikuwa nakufa kabisa. Furaha yangu huyu mfupi. Sijawahi kufurahiaga dunia kama kupata mwanamke yule mfupi. Sasa hebu niambie, hatufanani kabisa. Ile umbo la nje hatuna muonekano wa kufanana hata mmoja. Lakini ndio tumedumu kwenye ndoa, kila mmoja ana raha. Dennis ana raha na mguu wake, Peter anafurahi na makengeza yake. Huu ukikosoa hawakosolewi, yani ndio wamependana. Jamani, upendo hauangalii kasoro hizi. Amen. Upendo ni kitu kina nguvu kuliko kawaida. Amen. Ikifika mahali kuna upendo, upendo, lugha zingine zote hubadilika. Ndio Biblia inasema lugha zote hubadilika, zote. Upendo unaongoza. Amen. Yaani wazazi, si niliwaambia hapa juzi, nilimwozesha rafiki yangu Mwamerika mweusi, African American, Pastor. Amekaa miaka 64 hajaoa. Na mimi nimeenda kaa kule Marekani kwao, hajawahi kupata mchumba kabisa. Askofu wake anasema huyu bwana ni muoga kuongea na wanaume, anaogopa, ni nature yake. Mimi alipofika kwangu nilimwambia usipooa tunakufukuza kwenye kazi ya Mungu, lazima uoe, Afrika lazima uoe. Nikamwambia tafuta mwanamke. Alikuja akapata msichana wa miaka 20 na mdogo kabisa. Yule msichana alipompenda huyo mzee wa miaka 64, Mungu wangu, hata baba ya huyo msichana hakuelewa. Mwanangu, umekosa vijana? Baba, mimi hata kama ni nani, huyu ni Mungu amenipa. Na sasa hivi una watoto wazuri. Tulifikiri hata zaa, lakini kumbe amezaa wazuri kabisa, tena picha ya yule baba kabisa. Yaani ni picha yake, tungesema baba ameibiwa, lakini picha yake. Na sasa hivi wameenda Marekani. Bwana asifiwe. Unaangalia kila, unamuona mwenzako amekosea, lakini yeye aliyependa hajakosea. Amen. Haleluya. Tulikuwa mji fulani tumeenda kuhubiri. Binti mmoja ni mzuri sana, ameolewa na kijana mlevi sijawahi ona duniani. Unajua kuna wale walevi mpaka nguo wanazivua, wanakuja nyumbani hana nguo. Au unaambiwa nenda kamchukue mume wako amelala kwenye mitaro. Lakini huyo dada alivyo mzuri wa kila kitu. Alafu anaambiwa Mume wako huyu ni mlevi, anasema niachieni mlevi wangu. Haoni huo ulevi, anamtunza mume wake, anamjali mume wake, anampenda mume wake, haoni kasoro. Ndugu zangu, ikishatanguliza love of God, pendo la Mungu ndani yetu. Amen. Mimi najua kasoro zetu zote zinaweza zikaondoka. Cha muhimu mwanaume ajue kupenda lile pendo la Mungu. Namba moja, to love God, kumpenda Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ile nasemaga mpende mke wako, mpende mume wako, ile inakujaga kwa sababu huku katikati tunaweza tukawa tumemwacha Mungu. Lakini ukimpenda Mungu hata huku huwezi kuambia mpende mke wako, kwa sababu nature ya pendo ni Mungu. Mungu ndo pendo. Amen. Pakitangulizwa Mungu ndani ya ndoa kuna baraka. Hiyo haikosekani. The moment tunamwacha Mungu ndani ya mioyo yetu, ndio pale unasikia kuna michepuko inatokea. Pale unasikia kuna migogoro inatokea. Pale unasikia kuna watu wanaanza kutafuta divorce. Panatokea tu kwa sababu Mungu hayupo. Mimi sioni mwanamke mbaya duniani au mwanamume mbaya ikiwa Mungu yuko ndani ya hiyo ndoa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kukusii hilo neno la kwanza, pendo la Mungu likae ndani yetu. Likishaanza na Mungu, ndio maana nimekwambia Mungu alianza kumuumba mwanaume na mwanamke katika ulimwengu wa roho kwanza, ili kuwa na mahusiano na Mungu kwanza. Kabla hawajaja katika udongo wakaumbwa, Mungu alianza na wao. Kwa hiyo mahusiano yanaanza spirit, in the spirit, sio katika mwili. Amen. Mtu ndani yako afungwe na nira ya upendo. Hapo tuna ushindi. Bwana asifiwe. Vingine vyote tutakavyovihubiri, mpende, vumilia kwenye ndoa, ni kwa sababu pendo limeondoka ya Mungu. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Yaani nimetafakari sana kwa muda mrefu mambo ya ndoa, na nimesikiliza ndoa nyingi watu wakifundisha, na nimefundisha nyingi. Mungu kwanza. Aisee, hatuwezi kuharibu ndoa. Hatuwezi kuharibu ndoa. Mungu kwanza, hatutakosa baraka. Amen. Bwana asifiwe. Usioe au usiolewe kwa ajili ya kitu kingine, mali au vitu au jina au nani. Oa kwa sababu kuna upendo liko ndani, au olewa kwa sababu kuna pendo liko ndani. Amen. Bwana asifiwe. Sema basi amen. Mwangalie jirani yako, mwambie anza na upendo. Sasa mmekuja wanandoa, sijui kama kila mmoja amekuja na wakwake au mmekuja tu single single humu ndani. Sasa naongea na watu single single. Haleluya. Mmemwacha mwenzako wapi? Ndoa haiwezi hata siku moja ikiwa na upendo ikafurahia udhalimu. Ndoa siku zote hufurahia kweli. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Wakipendana waambiana ukweli. Amen. Pakitoka lile pendo la Mungu, hamna ukweli tena, ni udhalimu utaingia. Ni maandiko hapa nayosoma. Bwana asifiwe. Pakishatokea upendo wa Mungu upo, kuna kuvumilia maisha. Maisha sio mazuri, lakini unaweza kuvumilia mkajenga maisha yenu hata kama ni kidogo kidogo. Halo? Unaweza ukiwa na upendo wa Mungu, mambo mengine yoyote unayapeleka mbele za Mungu. Kukiwa na Mungu, hauna pesa, hauna chochote, lakini mahitaji yenu yote, kwa sababu mnampenda Mungu, mtayapeleka mahitaji yenu kwa Mungu, na Mungu ndiye anayesikia maombi na anajibu. Lingine nasema, hata kama kungelikuwa na unabii kwenye hiyo ndoa, jamani, siku hizi sijui kama mmeshangaa kwenye huduma za manabii eh?
Labda hata siku moja ulishawahi kuhadisiwa kama hujawahi kwenda. Huduma za manabii zingine zinasema hivi: njoo nikuambie kama huyo mke uliomuoa ni wa kwako au sio wa kwako. Sasa rafiki yangu mmoja, tena mtu mzima kunishinda mimi, na ni wachungaji, wakakosea wakaenda siku moja kutembelea nyumba ya nabii. Nabii mama pastor akamwambia, we mama, wewe nimekuona unapitia shida. Sasa wamama mara nyingi huwaga wana zile roho za emotion sana. Akishasikia nabii anasema umepitia shida, mama anapiga magoti haraka anasema ndio nabii. Sasa nimemwona mume wako ana michepuko, na mzee mchungaji yuko pale na hanaga mchepuko. Huyo sio mume wako. Mchungaji aliposimama akasema huu ni uongo. Mabaunsa wa nabii walimnyanyua mchungaji. Mama mchungaji akamwambia nabii, nabii, mimi na mume wangu tunapendana. Tuna miaka zaidi ya 40 kwenye ndoa. Hatujawahi kukosana na tumezaa watoto ni wakubwa na tumeozesha. Haiwezekani. Mama alichapwa vibao na nabii. Unampinga nabii? Atolewa nje. Wakafukuzwa. Lakini ziko ndoa zinatafuta kuongozwa na unabii. Ndugu zangu, likishakuwepo pendo la Mungu ndani ya ndoa na ninyi mshaingia ndani ya Mungu, huna haja unabii mwingine kwenye ndoa yenu. Hamuhitaji nabii awatabirie ndoa yetu ikoje. Amen. Sema amen, amen. Sasa mimi kwa mfano, mimi sasa hivi paka na wajukuu jamani. Uje uniambie yule sio mke wangu. Nimeona watu wameacha wake zao kwenye nyumba za manabii. Wameacha kabisa wake zao. Na wamezaa watoto wakubwa, wameacha. Hebu naomba hata ukiwepo unabii, mume wako au mke wako ni Mungu alikupa. Amen. Bado msingi wangu umebaki pale pale, lazima upendo uwepo kwenye ndoa. Ukiwepo upendo, hata unabii unabatilishwa. Sema amen, amen. Haleluya. Kuna aina nyingine ambazo wanapokuja kwenye ndoa, mwanamume au mwanamke, labda mmoja anaweza kaa na kipato, mwingine hana kipato. Jamani, kipato hakiwezi kubadilisha upendo. Tunaenda sawa eh? Mwanamke anaweza asiwe kabisa talented na kazi yoyote, lakini ndugu yangu, mwanamke yuko talented sana na watoto wake. Anaweza kapewa huduma ya kuangalia watoto. Mimi nikipewa hiyo huduma siwezi. Kwa hiyo huwezi kumwangalia huyu azalishi pesa, mimi ndo naizalisha, basi mimi ndo nisikilizwe. Haikagi vile. Upendo ndo unashikilia ndoa, sio pesa. Amen. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Au mwanamke ndiye anaweza kawa ndio mwenye kupata pesa, mapato, mwanaume hapati. Inawezekana. Bahati nzuri tuna wengine wanawake wamebarikiwa, wanaweza wakafanikiwa kazi fulani wakafanya ikaenda vizuri. Lakini pesa haishikagi ndoa, ndugu zangu. Hakuna kwenye Biblia ndoa inashikiliwa na pesa. Ndoa inashikiliwa na upendo, especially upendo wa Mungu. Amen. Huwezi ukiwa una pesa ukamdharau mwenzako kwenye ndoa, haitakaa itokee. Hebu imagine mtu kama mimi. Hivi unajua kwamba mimi kabisa kwa asili, pesa zangu zote ni mke wangu anazishika. Kabisa mimi sijuagi kuweka pesa mfukoni mwangu kabisa. Kwanza mimi na matumizi ya pesa mabaya. Kwa hiyo namwambia mama, hebu chukua wewe mwenyewe utajua utakayofanya. Kila mtu ananifikiria kwamba mimi na matatizo kwa sababu namwekea pesa zote mwanamke. Sasa nitampa nani? Si ndio wa kwangu? Amen. Bwana asifiwe. Hata kama nitamuona kuna mahali amekosea kwenye pesa, nitamwambia tu kwa utaratibu, hapo umefanyaje? Lakini si kwamba ni sababu ya kukasirika na kuharibu nyumba. Bwana asifiwe. Kwenye miaka yangu yote ya kuishi naye, miaka yangu yote ya kuishi na mwanamke, mke wangu ananijua Mimi ni mkweli kwenye pesa. Amen. Bwana asifiwe sana. Katika eneo lingine ambalo natamani Mungu atusaidie, upendo usipungue kwenye ndoa. Maana ukipungua kuna kitu kinakuja kutokea hapo katikati. Kuna mwingine anaweza akapoteza mpaka na hisia na mwenzake. Hisia za ndoa, hisia za kitandani. Ukipoteza pale, ndugu yangu, ujue umeshaingia kwenye hatua mbaya. Hakuna eneo baya sana duniani likishaingia mwili wa mwenzako hauusikii kuutamani. Hauna connection. Ukikota hauna connection, kuna sababu. Bwana asifiwe sana. Zile sababu ni kwa sababu namba moja, upendo wa Mungu kweli ndani yenu ulishaanza kupotea. Ninarudi tu, si kwamba upendo wa mwanamke haupo au upendo wa mwanaume haupo. Upendo wa Mungu ukishamisi ndani ya moyo wa mtu, kuna jinsi nyingine shetani atatumia nafasi. Sasa akipata hiyo nafasi, connection ya mwili wa mwenzako, mahusiano kwenye mwili yanaweza kapoteza connection, kukawa hakuna ule mvutano. Matokeo yake mwanamume anaenda chumba kingine, mwanamke anaenda chumba kingine. Pale ndipo mahali panaweza kaleta hatari. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukishaamua kubadilisha mpaka chumba au kitanda, umegeuza kitanda hicho mtu mwingine akalale. Maana haiwezekani. Jamani, nimekaa nimejifunza haya mambo muda mrefu. Ikipita mahali ndoa ikakosa connection katika mwili wa mwenzako, lazima mwili wako utapata connection kwa mtu mwingine nje. Na hapo ndipo hatari itakapoanza. Akili hauhitaji mtu mwingine, lakini itakutana na asili nyingine ya mwanamke au ya mwanamume, alafu utakuta kuna mvuto unataka kukupeleka pale. Usipowahi kumkimbilia Mungu, kuna kitu lazima kitakwenda kuingia, na kikishaingia kwenye ndoa, kutoka sio rahisi. Kutoka nje ya ndoa ukaenda kwa mwingine nje ya yule ambaye Mungu amekupa, utasababisha kitu kingine kipya ambacho hakipo duniani kitaingia kwenye ndoa yako. Hapo ndipo mahali pana ugumu. Ugumu wake sasa ni somo gumu sana, naogopa kulisemea saa hizi. Amen. Ugumu wake, ukijikuta umeingia kwenye njia ambayo sio sawa, ukifikiri kuna upendo mwingine nje ya ndoa yako, Bwana asifiwe, ukaenda kukopi aina nyingine ya love outside of your marriage, unaweza ukajikuta umekutana na mwanadamu asili zake sio za sawa sawa. Sikia wahubiri wengine nasema tu ile roho ya ule mwanaume inaweza ikaja ikakaa ndani yako ikaanza kuleta mgogoro kwa mwanamke, au ile roho ya mwanamke ikaleta mgogoro kwa mwenzako. Iko hivi ndugu zangu, mimi nimesoma kwa kufanya research ya muda mrefu. Ukiona unafuatiliwa nje ya ndoa yako na wengine ambao si watu wa ndoa, muombe Mungu sana. Kwa sababu kama nje unaweza ukafungua mlango mtu mwingine akaingia kwenye nyumba yako, akaingia kwenye tendo lako la mwili, mwenzako hautamwona wa thamani tena. Na ukimpoteza pale, kuna vitu vingine utavipoteza. Lazima tu. Ukishampoteza pale kitandani mwenzako hayupo, kuna kitu kingine utakipoteza. Unaweza ukapoteza afya, unaweza ukapoteza uchumi. Hivi vitu vitaenda haraka. Mwisho mauti inaweza ingia. Kwa hiyo ni mahali pa muhimu sana kupaangalia. Amen. Mahubiri yangu mengine magumu kama mnanisikilizaga, napohubiri habari za siku za mwisho, napohubiri tu habari Yesu yuko karibu kurudi. Alafu kuna lugha nasemaga kama Yesu alisemaga zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa utafiti wakati wa siku za Nuhu, utafiti wa wakati wa zile siku za Nuhu zilikuwaje? Pale ndipo nilipokuja kupata upana mkubwa sana mwanadamu alipoharibika. Mwanadamu alipokosa Mungu moyoni, alijikuta ameingia kwenye mahusiano ya mwili na viumbe ambavyo si wanadamu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ukishajikuta unalala kitandani na kuna kiumbe kinakuja juu ya mwili wako, ujue kuna mahali mlango umeipatikana mpaka hicho kiumbe kije kufanya kazi katika mwili wako wakati umelala. Wengine sio lazima waje kwenye ndoto, wengine tunaweza tukawa tumeshakutana kwenye maduka, biashara na kwenye kazi. Nishawahi kuambiaga kwenye mtandao, nilihubiri hapa Moravian, kamaliza nikaenda kwenye redio. Kiwa kwenye redio nikazungumza juu ya habari za siku za Nuhu, vile wanadamu walivyoingiliana na viumbe vya rohoni. Amen. Nikamaliza hapa nikaenda kanisa la Moraviani, Moraviani Vwawa. Kanisa la Moraviani Vwawa. Nikiwa nahubiri pale, kumbe message yangu ya kwenye redio ilimfikia mtu mmoja hapo Mpemba. Huyo mtu pale Mpemba ni mwanamke, akaja kunitafuta huko akijua kwamba bado niko huko. Ndipo alipoambiwa huyu ameondoka ameenda Vwawa. Kwa hiyo akaja kunitafuta Vwawa. Amen. Ni mwanamke. Alipoomba kuongea na mimi ofisini, nilimchukua kwenye ofisi ya mchungaji, tukakaa na mchungaji. Kwa hiyo akanihadithia, nimekusikiliza kwenye redio, ulihubiri jambo hili na hili na hili, na mimi ndio hasa ninaishi na mtu wa namna hiyo. Sasa ananihadithia dereva wa malori wanaovuka boda hapo, alikutana naye, yeye mwanamke ana ndoa yake, ana mume nyumbani lakini kakutana tu na bwana mmoja kuongea ongea maneno mawili, yule mwanamke akajisikia kuvutwa, yani ule mvuto wa kumpenda yule baba ukamwingia. Alafu kumbe mwanamke mvuto kwa mume wake ulikuwa umeshaondoka. Wako kwenye ndoa na wana watoto wakubwa tu, yule mama sio kijana. Ule mvuto wa mume wake ulikuwa umeshamwacha, inaonekana hata na mume naye alikuwa ameshakosa mvuto na mkewe. Kwa hiyo mvuto umeshawatenga. Wako kwenye nyumba moja wanaishi kama mume na mke. Mama akampenda yule kijana, sijui ni kijana au sio mtu kijana. Wakaanza mahusiano ya siri. Mahusiano yameenda, sio muda mfupi, ameenda muda mrefu. Akivuka akirudi anamletea kazawadi, akitoka akienda Dar es Salaam akirudi anamletea zawadi. Mama ana enjoy life. Na akasema alikuwa ana enjoy hata yale mapenzi kwenye kitanda na yule baba kuliko alivyowahi kuenjoy katika maisha yake mahali pengine. Okay. Kwa hiyo moyo wa mama ukabebwa wote ukaenda. Siku moja yuko na mume wake ndani ya nyumba, usiku amelala. Yule bwana, yule dereva wa malori akatokea kule chumbani, akatokea chumbani. Mama akashtuka akasema, wewe umetoka wapi humo ndani? Na mume wangu huyu hapa amelala. Akasema, huyu nimempa usingizi hawezi amka. Kwani wewe ni nani? Mimi sio binadamu. Mwanamke anaanza kushangaa, wewe sio binadamu. Kafunga milango, yuko chumbani, yuko kimwili, hayuko kiroho. Na mwanaume anakoroma usingizini. Dereva malori anapeleka mizigo, anarudi. Bwana asifiwe. Sijui ikikutokea wewe itakuwaje.
Wewe sio mtu, sio mtu, mimi sio binadamu. Kwa hiyo mume wangu haezi amka hapa mpaka asubuhi saa 4. Kwa hiyo jamaa linakoroma hapo, ni usingizi sio usingizi, kumbe kaekewa kitu kichwani. Yule baba amelala hapo, kafanya aliyoyafanya, kaingia bafuni kaoga, kapikiwa na chai, kaondoka. Ndio yule baba anaamka. Kwa hiyo mwanamke akatambua sasa huyu niliye naye sio mtu. Tunaenda sasa watu wa Mungu eh? Jamani, nilikuwa nazungumzia kwenye ofisi ya mchungaji na huyo mtu pale Moravian. Kwa hiyo mama bado uko naye? Akasema ndio. Na mume wako? Akasema sasa ikafika mahali tumeshamaliza zaidi ya mwaka. Yule mwanamume akasema anasikia vibaya, mume wangu bado yuko na mimi. Akaniambia lazima tufanye mpango afe. Sema kwa nini afe? Akasema mimi siwezi kuishi na mtu na wewe na wakati uko na mume wako hapo. Sasa tutamuua, sasa atajulikana. Sema hamna mtu atakayejua, tunamtengenezea ajali hapo barabarani. Kwa hiyo akatengenezewa ajali mwanaume, msiba ukawa mkubwa, watu wamezika. Mwanamke anajifanya analia, lakini moyoni anajua mambo yote. Hii ni shida hii. Bwana asifiwe. Nazungumza mambo ambayo nimeyasikia mimi mwenyewe kwa masikio na hadithiwa. Lakini baada ya mimi kujua haya mambo nayafahamu sana kwa muda mrefu, maana nimefanyia utafiti. Hatimaye mwanamke sasa wameanza maisha hasa na yule baba mwendesha magari haya. Maisha yameenda, wakazaa naye watoto wawili. Wakazaa kabisa watoto wawili. Mama anasema nilipozaa mtoto nikimwangalia kichwa ni nyoka. Lakini watu wakija kumwangalia mtoto hawaoni kichwa nyoka. Wanafurahi, watoto wangu ni wazuri, lakini vichwa vyao sio vya binadamu. Kwa hiyo ameishi nao watoto wake, wamekuwa, wameenda shuleni. Wamekuwa watu wazima, wako tu hapa mjini Mpemba. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu mpo hapa eh? Mama anasema hawa watoto wakianza mahusiano na wanaume, ni maana walikuwa watoto wa kike, hayakai mwaka, lazima huyo mwanaume afe kwa sababu anatakiwa atolewe sadaka. Kwa hiyo wale wadada wanatembea mikoa mbalimbali, wanaanza mahusiano huko, anakufa mtu, anatoka huko, anakufa huko, wako kwenye hiyo mission. Na saa hii ninapoongea na wewe mchungaji hapa, walijua ninakuja hapa kuongea na wewe. Kwa hiyo nikitoka hapa wataniua. Kwa hiyo huyo mwanaume yuko hapa, akasema mwanaume mwenyewe hayupo Tanzania sasa hizi, yuko Oman, yuko Uarabuni. Lakini wale watoto wa kike wapo na wamekusudia kwamba nikitoka hapa nife. Sasa kwa sababu na mimi Mungu alishanifundisha, nikamuuliza tu, uko tayari kumrudia Yesu? Ndio. Amen. Uko tayari kuachana na huyu mtu sahihi? Ndio. Uko tayari kabisa moyo wako? Anasema kabisa kabisa. Kaambia okay, mchungaji nipe sakramenti. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Nipe divai na mkate. Wakristo hawajawahi kufundishwa maana ya divai na mkate wanaposhiriki. Wanajua tu ni muunganiko kati ya mwili wa Kristo na mwili wako na damu yake na msamaha wa dhambi. Lakini iko zaidi ya hapo kwa Wayahudi. Wayahudi wanaona kingine zaidi ya hapo. Na sakramenti haiko kwenye Wakristo peke yake. Wayahudi wanashiriki mpaka leo. Nyie mnafikiri tu ni ya Wakristo, ni kanisa tunashiriki. Lakini Wayahudi wote, hata yule ambaye sio Mkristo, maana hilo ni asili yao. Ilianza na Abrahamu na Melkizedeki. Ipo kwenye familia ya Kiyahudi. Tunaelewana eh? Wanapofika kipindi fulani Wayahudi wanapeana sakramenti. Kwa mfano, wanapotaka kuoa mwanamke au mwanamke kumwoa mwanaume, hawawezi kuingia kwenye ndoa bila sakramenti. Ili kwamba ikiwa huyu mwanaume sio mwenzetu huyu, hii sakramenti haitamruhusu akae na mtoto wetu, itamuua. Sisi Wayahudi nasema inaua.
Na kwenye Biblia inasema inaua, lakini wewe hujui. Biblia inasema mahali fulani humu ndani kwenye Wakorinto inasema hivi, angalieni mjioji ndipo mule. Maana wengine kwa kutokupambanua umwili walipokula wakakuta sio wanasema hawawezi, na wengine wamelala. Kumbe inazungumzia somo liko juu pale kidogo. Huwezi kuchukua mwili wa Kristo ukaula ikiwa wewe una mahusiano na mashetani. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ikiwa kuna mahusiano kati ya huu mwili wangu nina miungu mingine kuwapa dhabihu na sadaka na kufanya ushirika nao au na kuzini nao. Nikishiriki mwili wa Yesu ninaweza nikapata ugonjwa usioponyeka au nikafa. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo ile ni culture ya Kiyahudi, wanaposhiriki ndipo ndoa inapokwenda kufungwa. Kama huyu mwanamke sio sawa, hawezi kaa. Na akijijua kwamba anaenda kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu hao viumbe wanajua, huwa wanachomoka, wanakimbia. Hawezi rudi kwenye ile ndoa akafungiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wayahudi wakitoka Israeli huko, unajua Tanzania ni nchi ya pekee sana eh? Ni nchi inayopenda Wayahudi na Wayahudi wanaipenda Tanzania sana. Sijui kama mnafahamu. Hii nchi Waisraeli wanakuja ni wengi sana. Hasa kama kipindi hiki unachokiona cha utalii, hata kabla utalii hujaanza kuna vipindi misimu ya utalii kwa mwaka. Sasa hivi ni msimu mkubwa wa utalii. Israeli ndege zake zinashuka pale Kilimanjaro 2 au 1 kwa wiki. Watu 200 mpaka 300 kutoka Israeli wanakuja Tanzania kutembea. Wakija, kabla hawajaenda porini Ngorongoro, Serengeti huko, wanashiriki meza ya Bwana. Wanasema miungu iliyoko juu ya nchi hii isije ikatuvamia ikatupiga. Kikombe hiki na damu hii ni agano katika maisha yetu. Maadui hawatatuweza. Tunaenda sawa eh? Wanashiriki, alafu asubuhi wanapanda magari ya tours wanaenda porini. Wanamaliza safari yao wanarudi Israel. Wengi tu wako pale Arusha. Sasa yule mama tukampa kikombe, tukamwambia nenda. Yule mama alipokula kile kikombe tuna ule mkate, akasema ninaona watoto wangu wanakufa. Yaani imagine yuko pale anaona watoto wake, kumbe walikuwa eneo fulani, sisi hatuwaoni. Wanakufa. Akamwona mume wake huko Oman anakufa. Hawa viumbe tunao. Tunaelewana eh? Na wakishakuwa wanakufa hao warohoni hao, si wanapataga mwili. Ule mwili ukishaharibiwa, unaharibiwa na sakramenti tu. Nyie mnakulaga tu hapa, inaishiaga hivyo. Lakini ukiula ule mwili na ule mkate na ile damu, sawa eh? Wayahudi tunasema hivi, mwili huu ni agano jipya katika maisha yangu. Amen. Ni agano la ukombozi na ulinzi, ni agano la uponyaji. Kiumbe chochote cha rohoni kilichokuja juu yangu kunitesa kisiishi. Wayahudi wanaongea hivyo. Sasa inawezekana wewe hujazini, hujachukua mwanamke yote, mtoto wako je? Yuko huko shuleni, yuko chuo kikuu, akakutana na hawa watu. Akishakutana nao tu akalala nao mara moja, hajaolewa, amelala tu mara moja. Hii nyumba yenu lazima ingie shida. Familia yenu yote itaingia shida. Ngoja niwaambie kitu kingine. Kwa nini mnasema katika familia zingine kuna sukari? Kuna watu wana diabetes. Kwetu kule kuna watu wana tatizo la ugonjwa wa sukari, babu yangu alikuwa nayo fulani, alikuwa nayo fulani. Ugonjwa wa sukari sio ugonjwa. Ni DNA ya familia. Kwenye neno la kuoana au kwenye kuzini, watu wanaweza kawa wameoa hao watu pasipo kujua. Mnanisikia eh? Matokeo yake hicho kiumbe kinaingia ndani ya watu kwenye miili yao kwa kurithishana. Sasa mnajikuta tu fulani alikufa na diabetes, mwingine alikuwa na diabetes, mwingine ana sukari, pressure, pressure, pressure. Ukiingia kwenye kujua sakramenti ni nini, huo muunganiko kutoka katika ile asili watu waliochukua ya DNA ya familia inakata. Kwa ile ugonjwa wa DNA, ile DNA yenu haitairithi ile roho ya yule mnyama kule. Tunaenda sawa eh?
Ile sio mnasemaga tu ni ugonjwa wa urithi, ugonjwa wa urithi. Sio ugonjwa wa urithi, ni mmoja katika vizazi vyenu huko aliwahi kumchukua kiumbe kama huyu akaishi naye. Na siku hizi mnaona Waislamu wanaongea wazi kabisa kwamba wanaoana na wao. Siku hizi sio siri. Zamani ilikuwa kama huwezi kuelewa, lakini siku hizi wanaongea, mashehe wanaongea, wanasema sisi bwana lazima uwe jini, lazima uwe na mke wako jini, unaenda kumtolea mahari, mnaoana, harusi, mnazana watoto. Sasa jamaa wanaongea haya, sisi Wakristo tunaona ni lugha tu ya kawaida. Sio ya kawaida. Haya mambo yapo. Kwa hiyo upendo wa Mungu ukikosekana, hivi viumbe vinakuja mbio. Vinataka kuchukua hiyo nafasi haraka ili wadismantle hiyo ndoa, waharibu furaha ya ndoa, umaskini uje, magonjwa yaje, mwanamke asambaratike, mwanamume aende kwake, alafu mambo yanaanza kuwa magumu, watoto wanateseka. Sasa mimi nawasihi ninyi wenye ndoa, Bwana asifiwe. Hakikisha pendo la Mungu moyoni mwako lisiishe. Kimbia madhabahuni kila leo, muombe Mungu, jaribu kusoma sana neno la Mungu, jishirikishe kwenye mambo ya Mungu, usijiondoe hapo. Hizi ni siku kama siku za Nuhu, hawa jamaa wamekuja duniani. Kwa taarifa yako, nchi ya Marekani, sasa naenda kumaliza. Amen. Nchi ya Marekani, serikali, sio watu, serikali. Amen. Mimi nimehubiri sana. Niko kutoka kwenye YouTube, wengine wananisikiliza wananipuuzia. Nimehubiri kwa miaka mingi kwamba hawa watu wapo na tunaishi nao, wengine wanafanya biashara na sisi, lakini hawajui kwa mwili. Hawa watu ni malaika walioasi na Lucifer. Mnanisikia nyinyi Wakristo eh? Na kwa sababu waliasi na Lucifer, waliumbwa, Biblia inasema theluthi ya malaika waliondoka na Lucifer, walitupwa duniani. Hawa viumbe hawa wana uwezo wa kubeba mwili wowote, uwe wa mwanadamu au wa mnyama. Wanaweza vaa. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Mchungaji alituhadisia jana, kuna mahali alikuwa anaishi afu kulikuwa na bundi wanakuja kwenye huo mti. Alipoenda kuomba, huo mti uling'onga paka na mizizi. Hao watu wanaweza vaa mwili wa mbwa, wa paka. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na ukaona tu nyau nyau yuko nyumbani, lakini sio nyau. Kumbe kiwango kile cha kuishi kwake pale, ana kazi kwenye, ana mission kwenye ile eneo, anatawala hapo. Anaweza kawa na mwili wa kibinadamu kwenye eneo hilo, labda la Tunduma, wako wa aina hiyo, na lazima watawale hapo. Kwa nini nasema watawale? Paulo alisema kupigana vita vyetu sio damu na nyama, bali vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Aliposema neno falme, mamlaka na wakuu wa giza, anazungumza juu ya watu wa rohoni, malaika walioasi ambao wana mwili kabisa na wanatawala juu ya nchi. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa serikali ya Marekani ikasema sasa hivi tunataka Wakristo tuwaone. Wakaita wachungaji. Serikali ikaita wachungaji wenye makanisa makubwa kule Marekani. Ikawaambia tunapenda sasa tuwape taarifa, muda wa kuficha siri umeisha. Tunataka sasa siri iliyokuwa imefichwa miaka yote tuifunue, kwamba hatuishi duniani peke yetu, tuna watu tunaishi nao ambao sio binadamu, na wako kwenye serikali, wako kwenye taasisi zote za serikali, za jeshi, za polisi, wapo kila mahali. Kwa hiyo tunataka sasa hao watu wafunuliwe, muwafahamu kwamba tuko nao. Na pia kwenye kufunuliwa kwao lazima muwasikilize na muwakubali wanachowaambia. Unasikia eh? Maana wao ndio walio wanasema serikali ya Marekani, hawa jamaa ndio wanaotengeneza taasisi za dini duniani, kwamba Yesu yupo, Biblia ni kitabu cha Mungu, wao ndio wametengeneza. Kwa hiyo wao ndio miungu walioumba dunia. Serikali inaongea jamani, sio swala la maficho. Imeanza miezi miwili iliyopita, hayo mambo yameanza kufunuliwa Marekani, na hata mpaka sasa hivi bado yanazungumzwa sana. Wanakutana na viongozi wa nchi, wanaongea na viongozi wa nchi. Naomba hivi, amen. Shikilia pendo la Mungu ndani yako, ombea ndoa yako, sawa eh? Ombea, muombee mwenzako kuliko kawaida, asije akawa amekosa connection na mwili wako akakutana na kiumbe kingine nje, akiingia nacho ndani, wewe utalia mpaka unaenda kaburini. Hautapona na maombi ya Wakristo hapa mpaka ujue hii kitu nilichowaambia, mkate na divai. Kwa sababu ule mwili sasa wa vile viumbe ukifa, ule mwili wao unakufaga, ule mwili unaharibika. Ukifa kile kiumbe ndo anakuwa pepo, anageuka anakuwa demon. Pepo hawana mwili, ndio maana wanapagaa mtu mwenye mwili. Tunaenda sawa eh? Wakiwa kwenye ile asili yao ya mwili hawapagai, wanatawala. Amen. Akija kufungua biashara hapo na wewe huwezi kushindana naye kama una Mungu, atakupita tu. Ukimpa pesa yako hivi hautaka ushike pesa tena, wana uwezo huo kukuharibia kabisa. Kwa fanya hivi, tanguliza pendo la Mungu kwenye ndoa zenu. Make sure kwamba wewe ndio wa kwanza kumshika Mungu ndani ya ndoa. Umuombee na mwenzako sana asije akamwacha Mungu. Maana akimwacha tu kwa dakika, upendo uliokuwa ndani yako unapungua aliyokupenda nao. Tunaenda sawa? Akibaki na Mungu, upendo ndani yake wa kukupenda wewe hautapungua hata kidogo. Tunaenda kanisa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Muda umeenda, ni saa 6. Sikutegemea ingefika sita. Nimemaliza lisali moja na Mungu awabariki. Asanteni kwa kuja. Kuna mwenye swali lolote kabla sijaondoka hapa? Kuna mwenye swali?